Mheshimiwa Lissu anaendelea kutoa utetezi, lakini waheshimiwa majaji, kipekee kabisa anajulikana ndani na nje ya taifa hili na anafahamika kwa kupigania wananchi wenye madini dhahabu ndani ya taifa hili. Takriban miaka 10 kuanzia mwaka 1999, mimi ndo nilikuwa nazungumzia masuala ya madini ndani ya nchi hii na serikali ya Mkapa namna ilikuwa inawaonea. Mgodi wa tatu kwa ukubwa wa Afrika GGM kule Geita, maelfu ya wananchi waliondolewa. Bulyanhulu ambako Julai na Agosti mwaka 1996 kulitokea mauaji makubwa ya wachimbaji wadogo wadogo, wakati Mkapa anawapelekea majeshi wananchi ili kuukabidhi mgodi kwa watu wa Canada. Bulyanhulu ndo ilitupa mimi na Dr. Nshara kesi yetu ya kwanza ya jinai mwaka 2002. Tulifanya kampeni ya uchunguzi huru Tanzania, Marekani na maeneo yote na hatimaye tukapata kesi ya jinai. Eneo la Nusu Nzega kulikuwa na mgodi ambao unaitwa Golden Price Mine. Watu maelfu walifukuzwa ili kuwakabidhi watu wa Australia mgodi huu, lakini mimi na wenzangu tulipambana. Ukija Tarime Nyamongo, waheshimiwa majaji, Tarime ni muhimu sio kwa sababu ni ukweni tu, bali kwa miaka 3 nilitoa watu 466 kwenye gereza wilaya ya Tarime na gereza la Butimba Mwanza. Walifungwa kwa makosa ya uongo tu ili wapewe wazungu wachimbe dhahabu. Miaka 3 nilitoa watu 466 akiwemo Chacha Wangwe marehemu akiwa mbunge, na hata Tarime nayo ilinipa kesi ya jinai kwa serikali ya Jakaya Kikwete. Nimepigania haki za wananchi Buhemba, siku hizi inaitwa wilaya ya Butiama, nako kulikuwa na mgodi. Hata Melelani wilaya ya Simanjiro, Mang'onyi, Ikungi Mashariki jimboni kwangu kwenye dhahabu kumekuwa ni maafa kwa wananchi, na kwa muda mrefu kumekuwa ni sauti kwa wananchi waliopokelewa na hayo maafa. Nataka nimalizie kwa kusema hivi, katika eneo hilo ambako pamekuwa na ukandamizaji kwenye taifa hili, nimejitahidi kuwa sehemu ya mapambano ya kupinga huo ukandamizaji. Kauli mbiu yangu ni kuwa my motto imekuwa upinzani dhidi ya ukandamizaji ni utukufu kwa Mungu. Sasa waheshimiwa majaji, maisha ya aina hii na msimamo wa aina hii umekuwa na gharama kubwa kwangu na naomba nizungumzie hilo. Waheshimiwa majaji, kesi hii ni kesi ya uhaini na kama ambavyo nimesema mara nyingi mbele yenu, uhaini kama ilivyotafsiriwa kwenye kanuni ya adhabu ndiyo kosa kubwa kuliko yote kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ya 28 mwezi wa 8 sehemu ya 4 ya katiba. This is the greatest offense of them all in the United Republic of Tanzania. Kama mkishawishika, adhabu pekee mna mamlaka ya kuitoa ni kifo tu. It doesn't get more serious than this. Sasa waheshimiwa majaji, ninachotaka kusema leo, nakabiliwa na kesi kubwa kuliko zote hapa Tanzania, lakini hii ni mwendelezo wa kesi nyingi za jinai ambazo nimepewa na serikali ya nchi hii na mapolisi na mawakili wake. Waheshimiwa majaji, sina hakika na watu wengine nje ya chama changu, lakini naweza kusema ndani ya Chadema mimi ndiye mwanachama na kiongozi ambaye nimeshtakiwa mara nyingi zaidi kuliko kiongozi mwingine yoyote. Na kesi zote ambazo nimefunguliwa na serikali na mawakili na mapolisi wake ni kesi za kisiasa na zilitokana na misimamo yangu na matendo yangu ya kisiasa. Waheshimiwa majaji, tuanze na utawala wa Rais Mkapa. Mwaka jana wakati wa Krismasi, mke wangu alinitumia ujumbe, baba upo gerezani, Krismasi unatukumbuka, Krismasi ya kwanza maisha yetu ulikuwa gerezani wakati wa Mkapa. Nimekamatwa tarehe 23 mwezi wa 12 mwaka 2002, siku mbili kabla ya Krismas, kwa kosa la uchochezi. Wanapenda sana hilo kosa watu hawa kwa sababu ya kuongoza kampeni ya kudai mauaji ya Bulyanhulu yachunguzwe. Walikufa watu zaidi ya 60, sio vifo vya bahati mbaya. Nilidai yachunguzwe sawasawa, nikatengenezewa kesi ya uchochezi. Makao makuu ya polisi Central panaitwa Shimoni, kuna gereza hapo chini wanajaza watu mle, wengine wanakaa miezi. Katika sehemu hii Lissu anahamisha msisitizo kutoka kwenye historia ya demokrasia na mazingira kwenda mapambano dhidi ya madini, eneo ambalo limemfanya ajulikane sana ndani na nje ya nchi. Anaorodhesha migodi mikubwa kama Geita Gold Mine, GGM, Bulyanhulu, Golden Price, Nzega, Tarime, Nyamongo na Buhemba Butiama, Melelani pia na Mang'onyi. Anadai kuwa alikuwa mstari wa mbele katika kupinga uhamasishaji wa wananchi, mauaji ya wachimbaji wadogo na kesi za uongo dhidi yao. Lissu anajaribu kuonyesha mtiririko, mapambano yake ya muda mrefu dhidi ya ukandamizaji yameleta gharama kubwa ya kibinafsi. Kesi nyingi za jinai ambazo anaziona kuwa za kisiasa, anaweka kesi za sasa ya uhaini kama mwendelezo wa mfululizo huo na sio tukio la pekee. Kauli mbiu yake ni kuwa upinzani dhidi ya ukandamizaji na utukufu wa Mungu, inatoa msingi wa kiitikadi na kimaadili wa msimamo wake. Sehemu hii ya utetezi ina uzito wa kihistoria na wa kibinafsi. Lissu anatumia rekodi yake ya miaka mingi kujaribu kuonyesha uthabiti wa msimamo na gharama alizolipa.
Tujazungumzia Bulyanhulu mwaka 1996. Tukio hili ni maarufu katika historia ya madini Tanzania. Lissu pamoja na LEAT walifanya kampeni ya kimataifa na baadaye wakakabiliwa na kesi ya uchochezi mwaka 2002, na anatumia hili kuonyesha mwanzo wa mfululizo wa kesi. Tarime watu 466. Dai la kutoa watu 466 gerezani ni kubwa. Anaonyesha kuwa alifanya kazi ya kisheria ya kuachilia watu waliodai walifungwa kwa makosa ya uongo ili kutoa nafasi kwa mwekezaji. Akaja kwenye gharama za kibinafsi. Ujumbe wake au ujumbe wa mke wake kuhusu Krismasi mwaka 2002 unaleta upande wa kibinadamu. Familia yake imeathirika kwa miaka mingi. Lissu anajaribu kuweka kesi ya uhaini katika muktadha wa historia yake yote. Hoja yake ni kwamba serikali mbalimbali zimetumia sheria ya jinai kumshinikiza kwa sababu ya msimamo wake. Anakumbusha mahakama kuwa hili kosa la uhaini ni kosa kubwa linaloweza kubeba adhabu ya kifo na hivyo linahitaji uzito mkubwa sana wa ushahidi. Kwa ujumla, Lissu anajenga picha ya mtu ambaye mapambano yake yamekuwa thabiti kwa miongo na kesi za jinai zimekuwa sehemu ya gharama ya msimamo huo. Hii ilikuwa ni sehemu nyingine ya utetezi wa Tundu Lissu kuhusu mapambano ya madini na gharama za msimamo wake. Utetezi bado unaendelea na anazidi kuporomosha data mbalimbali kuhusiana na kesi hii. Endelea kuwa nami na mimi ninazidi kukuletea taarifa kadri zinapozidi kunifikia.